أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول المولى تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله وصدق الرسول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، tukiwa katika siku ya Aljumaa, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi Rabiul Thani, tukiwa tumeuaga mwezi wa furaha, nao ni mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya iliyotanguliza, Mwenyezi Mungu anatuambia chochote kila alichowaleteeni Bwana Mtume kichukueni, na chochote kila alichowakatazeni kiacheni. Na Bwana Mtume akasema, mimi nimetumwa kwa lengo la kutimiza akhlaqi. Mimi sikutumwa kwa ajili ya kufundisha watu akida, kwa sababu tayari watu wana akida zao. Sikutumwa kufundisha watu ahkamu, tayari ahkamu wanazijua. Mitume walishatangulia wote wakifunza akida na ahkamu. Kilichonileta mimi ni kufunza tabia nzuri, ni kufunza akhlaqi. Hichi ndicho kilichonileta mimi. Kwa haraka haraka, maudhui itakuwa ni maisha ya Bwana Mtume katika maisha yetu ya kila siku. Tutayageuza vipi maisha ya Bwana Mtume yawe ni maisha yetu ya kila siku? Mwenyezi Mungu anatueleza ili tuweze kuwa na maisha mazuri, maisha aliyokuwa nayo Bwana Mtume, maisha yenye faida hapa duniani na kesho akhera, ni lazima tuyachukue yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume, na ni lazima tuyaache yale yote aliyokataza Bwana Mtume. Ni yapi aliyofanya Bwana Mtume? Ni yapi aliyokataza Bwana Mtume? Tunapokuja Waislamu wanapofika mfungo wa sita, wanaweka vikao mbalimbali vya kumtaja Bwana Mtume, vya kukumbuka siku aliozaliwa Bwana Mtume, wakisherehekea na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa aina mbalimbali za sherehe. Lakini swali linakuja, baada ya kumsherehekea Bwana Mtume kuna maisha gani? Ni yapi malengo ya Waislamu kwenye kusherehekea maulidi ya Bwana Mtume? Toka kuzaliwa kwa Bwana Mtume ila yaumina hadha ni alafu ya miaka watu wakifanya maulidi, wakisherehekea mazazi ya Bwana Mtume, lakini wanapokuja kwenye maisha yao Na maisha ya Bwana Mtume ni maisha mawili mbali mbali. Ni wapi tunapofeli kushindwa kuyafanya maisha ya Bwana Mtume yawe ni copy paste, tuyakopi kama yalivyo, yawe ni maisha yetu sisi? Tutawezaje kufanya copy paste kwenye maisha ya Bwana Mtume yageuke kuwa ni maisha yetu ya kila siku? Tunapomzungumza Bwana Mtume kwenye manaqib atatajwa ni as-sadiqu al-amin, ni mkweli, ni mwaminifu. Atatajwa kwa sifa kemkemu. Alikuwa Bwana Mtume haonekani akiwa amekunja uso, alikuwa muda wote ni mwenye tabasamu, alikuwa anahurumia wadogo, alikuwa anaheshimu wakubwa. Je, baada ya kusherehekea maulidi maisha yetu yameathirika na maulidi? Ni kwa nini mpaka leo hii wasoma maulidi wanaosherehekea mazazi ya Bwana Mtume maisha yao hayana as-sadiq al-amin? Ukiwahesabu wa kweli na waaminifu katika wasoma maulidi ni wachache. Kwa nini sio wasoma maulidi wao ndio wa kwanza kwenye ukweli? Kwa nini sio wasoma maulidi wao ndio wenye huruma kuliko wengine wote? Tunafeli wapi? Ni lazima kama tumeamua kumtaja Bwana Mtume na kumsifu Bwana Mtume awe ndio role model wetu. Ni kwa nini tunasoma maulidi, tunamsifu Bwana Mtume kwenye kila nyanja, alafu tukirudi kwenye role model iktisadian, tuna mchumi Mjapani, tuna mchumi Mchina. Kwa nini role model wetu asiwe ni Bwana Mtume? Tunapoziangalia jamii zetu ni jamii zinazochukua society zisizokuwa za kwake, jamii za watu wa magharibi. Tamaduni zetu si tamaduni za Bwana Mtume, hali ya kuwa tunasoma maulidi. Ni kwa sababu ya kwanza, haraka haraka, bado Waislamu hawajamjua Mtume. Sikumjua amezaliwa wapi, wanajua amezaliwa wapi, amelelewa na nani, ameishi vipi, haya yote wanayajua. Lakini kuna kujua na kutambua. Bado hawajamtambua Mtume. Ili wao ni watu waliomtambua Mtume, wafate Mtume ni pale utakapoamini ya kuwa Bwana Mtume ni maasumu. Sharti la kwanza ili tuweze kuyageuza maisha yetu yawe ni maisha ya Bwana Mtume ni pale tutakapoamini Bwana Mtume ni maasumu, ni mtu asiyokosea. Ili tuweze kuchukua kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu yote aliyotuletea Bwana Mtume tuyachukue tutakapoamini wama yantiqu anil hawa, haongei bure bure, hafanyi kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu amekiridhia, hafanyi kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu amemwamrisha kitu kile. Hawezi akafanya chochote ambacho kitaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Endapo watu wote tukaamini chochote anachokifanya Bwana Mtume kile ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, tutaweza kuyachukua yote aliyokuja nayo Bwana Mtume. Lakini hao wasoma maulidi akili zao zimewekewa shubuhat, wameletewa shubha. Watu wanaambia huyo Mtume mbona ni mwanadamu kama mimi na wewe, anakula anakunywa. Kula kwake kweli, kula kwa Bwana Mtume ni sawa na kula kwangu. Huwa basharun la kalbashar. Ujue chakula anachokula Bwana Anahakikisha ni chakula ambacho kutoka mwanzo asili ya kile chakula hakuna mkono wa dhulma ulioingia. Wewe unakula chakula ulichokikuta nyumbani kwako, hujui kimetoka wapi, unasema uko sawa na Bwana Mtume? Chochote anachokifanya Bwana Mtume anahakikisha asili ya kile kitu Mungu ameiridhia. Bwana Mtume anachokifanya ni kile alichokiridhia Mungu. Endapo tukaamini Bwana Mtume si kama sisi, huwa basharun la kalbashar, huwa maasum, hapati na mambo ya wanadamu na yajua wewe. Tutakapokubaliana wanavyotuambia akina Muhammad ibn al-Wahhab, wanamfanya mtume ni mtu wa kawaida, wako wakafika wanamfananiza fimbo yake anayotumia ni bora kuliko Mtume Muhammad. Hii shubha tukaikataa, tutaweza kuyabadilisha maisha yetu na kumfanya Bwana Mtume ndio role model wetu. Jambo la pili, endapo tukaamini Bwana Mtume huwa kamilun fil khilqa, hana mapungufu ya kimaumbile, chochote alichonacho ni mkamilifu kwenye maumbile yake. Akmalu nnasi khalqan wa khilqa, kwenye tabia ni mkamilifu, kwenye maumbile ni mkamilifu. Bwana Mtume hana mapungufu yoyote ya kiwanadamu. Kama utahesabu kuna mapungufu atakuwa nayo mwanadamu, basi mapungufu hayo Bwana Mtume hana. Endapo tukaamini Bwana Mtume hana mapungufu ya kimwanadamu, tutamfanya ndio role model wetu. Ya tatu, endapo tukaamini Bwana Mtume huwa akmalu nnasi khulqan afwan, ni mkamilifu katika upande wa tabia, ambao yeye anaeleza amekuja kwa lengo la kutimiza tabia. Kama tunataka tabia nzuri, tunataka maendeleo ya jamii yawe juu katika tabia, basi tabia nzuri ni Bwana Mtume. Endapo tukiamini jamii yoyote ile ambayo itakuwa ni jamii ya Kiislamu, jamii inayosoma maulidi na maulidi ikaathiri jamii ile, ni ile jamii itakayemfanya Bwana Mtume ni mkamilifu kwenye tabia. Kama kuna chochote unataka kujifunza, huruhusiwi kwenda kujifunza kwa Mwamerika. Role model wako ni Bwana Mtume. Ikiwa ni katika mavazi, ni Bwana Mtume. Katika kula yako, ni Bwana Mtume. Katika maisha yako yote ya kila siku, role model wako anakuwa ni Bwana Mtume. Endapo ukaamini na kuchukulia Bwana Mtume ni mkamilifu katika tabia. Ya nne, ukitaka kuwa na maisha kama ya Bwana Mtume ni lazima husnu sira, kuwa na muamala mzuri na waliokuzunguka. Njooni mwangalie husnu sira ya Bwana Mtume. Anaishi na watu, ametanguliza huruma kuliko kitu chochote, ametanguliza kusamehe kuliko kitu chochote. Na hii yote ni kwa sababu Bwana Mtume alijishusha. Bwana Mtume hakukubali kuwa mfalme na alikataa kuitwa mfalme. Kwa nini? Ili awe ni wa kuwatumikia watu. Unaishi vipi na watu? Ukitaka ufanikiwa hata kwenye kuishi vizuri na watu, angalia maisha ya Bwana Mtume pale utakapoamini yeye ndiye mtu aliyeishi vizuri zaidi na watu wote na jamii zote zilizomzunguka bila kukabiliwa na changamoto yoyote.
Na akaweza kuziondoa changamoto zilizoizunguka jamii yake kwa njia zote anazojua yeye. Njia tano, kafaatun fil qiyada, kuwa na uwezo wa kuongoza. Ili tuweze kuishi maisha ya Bwana Mtume, ni lazima tuamini Bwana Mtume ndiyo bora zaidi katika kuongoza. Hakuna kiongozi ambaye tunatakiwa tumuige kama Bwana Mtume. Hatatokea kiongozi ambaye anatakiwa kuigwa kama Bwana Mtume. Utakuja kusema Ali bin Abi Talib. La, Ali bin Abi Talib ni mwanafunzi. Yale aliyotabikisha ni machache kupitiliza katika aliyochukua kwa Bwana Mtume, machache zaidi aliyochukua kwa Bwana Mtume. Jinsi ya kuongoza, aliongoza vipi Bwana Mtume? Wakubwa na wadogo, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kuna mwanadamu anayefaa kuigwa kwenye kuongoza kama Bwana Mtume? Kama tunataka tubadilike na maisha yetu yawe ni maisha ya Bwana Mtume, ni pale tutakapoamua kuyafanya aliyoyafanya Bwana Mtume, si kuyasema kwenye mimbari, si kuzungumza Bwana Mtume alizaliwa Makka akafia Madina. Lakini endapo tukaamua kuwa Waislamu, Uislamu unaotakiwa ni pale tutakapoyachukua maisha yetu na kuyafanya ni maisha ya Bwana Mtume. Tunapokuja kusimama, watu wanatakiwa kuwa waaminifu zaidi katika ulimwengu huu ni Waislamu, kwa sababu mwaminifu zaidi aliyoitwa na wasiokuwa Waislamu alikuwa ni Bwana Mtume. Ikiwa ni uaminifu, ni ukweli, ni tabia nzuri tunazitaka katika jamii zetu, ni pale tutakapoamua kumfuata Bwana Mtume na kuyafanyia kazi yale aliyoyaamrisha Bwana Mtume. Tusimame, tupunguze kuyazungumza, tuanze kuyafanya aliyoyaamrisha Bwana Mtume. Kwani Bwana Mtume yeye kilichomleta si kutufundisha Mungu ni mmoja, hapana. Amekuja kutimiza tabia nzuri na maisha mazuri na maisha yenye faida ni yale maisha ambayo yatakuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ndio kioo cha mwanadamu. Utakuwa ni mfikishaji mzuri endapo ukifanya, sio ukiongea. Ndio pale wanasema elimu haihitaji mazungumzo, elimu inahitaji vitendo. Kuna tabiri inatumika sasa hivi kwenye Ayatollah, msomi anaitwa Ayatollah mathalan, Al-Allama. Google imesheheni kila aina za elimu. Je, Google inaitwa Ayatollah, inaitwa Allama? Ukitaka elimu yoyote kwa haraka zaidi unaipata kwenye Google. Je, ile Google tunaweza tukaiita ni allama, ni msomi? Kwa hiyo maisha ya Waislamu ni lazima yao maisha tofauti na wasiokuwa Waislamu. Ni maisha yanayoongozwa na uaminifu na ukweli na kila sifa nzuri ambazo zimesheheni. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unahitaji matendo, unahitaji tufanye. Kwani unaposema kukaa chini ni vibaya alafu ukasimama, mtu aweze akapata maneno yako, anafata kitendo chako. Ili tuweze kuathiri, sisi Waislamu ndio tunatakiwa kuiongoza dunia. Sisi Waislamu kupitia Uislamu wetu Ndio tunatakiwa tuwe ni role model wa dunia nzima, kwa sababu tuna mtume. Lakini sisi tulinyang'anywa matendo ya Bwana Mtume na kupewa maneno ya Bwana Mtume. Tumekuwa ni wazuri wa kuyahadithia ya Bwana Mtume, lakini si wazuri wa kuyafanya Bwana Mtume. Wamekuja wengine wasiokuwa Waislamu ndio wanaojaribu kuyafanya Bwana Mtume, nacho ni kinyume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.